Kwa amani nyingi ninakusalimu kupitia jina la Kristo Yesu aliye chanzo cha pumzi ulionayo, iwe ni mtu yeyote, ni mkuu, una ukuu wowote unajiona ni mkuu, au pengine kweli ni mkuu ulipowekwa unaona kweli ni mkuu, au kwa cheo chochote, kwa nafasi yoyote uliopo, kwa dini yoyote ulionayo, ninakusalimu kupitia jina la Bwana ambaye ndiye chanzo cha afya tulizo nazo. Leo nimekuja na mada inasema hivi: kwa sheria hii ya usalama wa taifa, yani kwamba yeye atakuwa tu chini ya rais, hakuna mtu mwingine ambaye yani hatakuwa chini ya mwingine yeyote, wala yani hayuko chini popote vyovyote vile ilivyo. Basi kwamba kama sheria hii iko hivi ilivyo, au iko hivi au endelee hivi ambavyo imewekwa, basi tujiandae kuuawa, kuteswa, kuumizwa wengi sana. Ninayo mengi ambayo yananifanya nijiulize juu ya sheria hii, kwa sababu kwanza kabisa, kwa nini ilikuwa haijasemwa kabla ya baba kutoa clip iliyosema kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyemuua mwanangu wa pekee Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile? Yaani kwamba hivi ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyemuua mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ni kwa nini sheria hiyo ilikuwa haijawekwa kabla Mbarikiwa hajasema hivyo? Baadaye imetokea ameshtaki na ameitwa, siku moja ameitwa, tumeenda tumekaa pale, tumeenda naye kwa sababu tunatamani lolote ambayo inaweza ikapata baba yetu na sisi tuwepo. Yaani kama kuna baya lolote linaweza kufanyika kwake au wanajiandaa waovu kulifanya kwake, tutamani sisi tutangulie, kwa sababu roho alionayo ndo roho amejaribu na amepambana sana kuingiza kwetu. Kwa kimya chochote, kwa kukaa kimya kwa muda wote na kuchelewa kuongea au kushindwa kuongea, kukosa nafasi ya kuongea kwa namna moja ama nyingine, isikwambie kwamba tumerudi nyuma. Yaani mfano mimi hapa kwa sasa nipo Chato, napoongea hivi niko tayari kwa lolote, najua inaweza katokea, lakini vyovyote vile, kwa sababu Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani sio ni shida, kwa sababu nikisoma maandiko hapa kwenye Zaburi 32, nikisoma maandiko kwenye Zaburi 37 nasoma mstari wa 12 kwanza, nasema hivi: asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki. Yaani mtu yeyote ambaye amekataa kuishi kwa haki, mtu yeyote aliye na dini yeyote, kama amekataa kuishi kwa haki, kama amekataa kuishi kwa wema akiwatanguliza wengine, bila shaka atatafuta kwa nguvu kuwafisha, atafuta kuwaumiza. Biblia imesema hapa katika Zaburi 37:12, utasoma mwenyewe kwa muda, kwamba asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Na Zaburi hiyo 37:32 ndiyo anasema hivi, mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha na kumsingizia singizia vimakosa vya hapa na pale. Mara mkurugenzi au nani, mara watu wa usalama wa taifa. Ye ni nani? Na ijulikane kwamba kwa cheo chochote ulichonacho, kwa ukubwa wote ulionao, uitwe mheshimiwa, uitwe mkubwa, upigiwe saluti na taifa zima, watu wote upite, yani ukipita watu isitoshe tu saluti, walale chini kabisa, wote walale chini kwa sababu wewe ni mkuu, pita mkuu, uishi milele. Lakini iko hivi, wanadamu wote, mwanadamu yeyote ambaye anapumua kwa pua hizi, alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Nitese tuwe tutese wenye haki, kama ilivyoandika maandiko hapa, ilivyoandika kwamba asiye haki unuia mabaya juu ya mwenye haki, umvizie ili amue, utunga sheria za kumuumiza. Unaweza kusema kwamba wenye haki hatuwakatazi sisi, hatuui. Tunaposema kwamba tutauawa, tutaweza, maana nyie mseme mtauawa, usikili udhaifu, usikili mtakufa. Unajua ukisema hivyo unajitamkia vibaya. Hapana, ni kwa sababu, kwa nini? Kwani hivi ni kweli hakuna sheria ambayo imekataza kuabudu, kama msiabudu, msifanye ibada, lakini unavyokuta namna za haki zinavyowekewa gumu. Kuna clip niliwahi kusema hivi, hakuna mtu au mpinga Kristo hata kuja kusema kwamba msiingie kanisani kufanya ibada, msiabudu, ila atawapinga wanaoishi kama Kristo alivyoishi. Narudia tena, akija mpinga Kristo hakatazi watu kwenda kanisani, hatakataza watu waseme Bwana Yesu asifiwe, hatakataza watu, ila Atakataza, yani atawapinga wale wanaoishi namna za Kikristo, wanaoishi kama alivyosema Kristo. Ikumbukwe kwamba kuishi kama alivyosema Kristo au kumwishi Kristo au kuwa kuitwa Mkristo sio kwenda kanisani, sio kutembea na Biblia, sio kushika kitu cha fulani. Kuwa mtu wa Kristo ni kuishi kama Kristo alivyoishi. Kwa hiyo kama tunatafuta kuishi kama alivyoishi Kristo, si ajabu tukiuawa, si ajabu tukiteswa, si ajabu tukitengwa. Ndio kama haya kwamba mtu wa usalama wa taifa hashtakiwi tena. Tukiona hayo tunajua kwamba, yani kwamba afanye kosa lolote, na sheria hiyo nina haki ya kuhoji kama Mtanzania kwamba ni kwa nini sheria hiyo haikuwekwa kabla ya Mbarikiwa kulalamika kwamba mtoto wake ameuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, na viashiria kabisa amevionyesha na hajahojiwa. Aliuliza kwamba hivi huyu mtu mmemuuliza au mbona mimi sielewelewi? Tunakuhoji, tukisha kuhoji sijui nini. Sasa kwa nini sema kwamba asiye haki wenye haki tutauawa, tutawekewa mazingira magumu? Ni baada ya kuona namna kama hizi kwamba mtu mwenye haki ambaye amesaidia wengi, ambaye ana uwezo pia kusimama hadharani na kutangaza kwamba ni nani anishuhudiaye uovu. Tunavyoona mtoto wake ameuliwa ati kwa sababu anakiuka, anatembea kinyume na mamlaka, sijui zinavyosema. Mara ilikuwa ni hivyo kwa sababu nisingeweza kutosha kwenye nafasi nilionayo, ilikuwa lazima nifanye hivyo. Ni mkaidi nani? Ikiwa mtu huyo aliyesema ni mkaidi hawezi kujitokeza hadharani kabisa kwamba Mbarikiwa tumeua mtoto wake kwa sababu ni mkaidi. Ikiwa mtu hawezi kusimama hadharani, ujue kabisa huo ni uovu. Alafu baada ya hapo zinatafutwa sheria za hapa na pale kuwalinda watu wa usalama na nini. Kwa tukiona hivyo tunajua kwamba kuuawa hakuko mbali, kwa sababu kuuawa mtu anaweza asikuletea kisu akakukata hapa. Lakini utakuta ukitaka kununua chochote au kufanya chochote lazima utoe rushwa, na wewe unajua kabisa wokovu umekusaidia kwa namna ya ajabu sana kutoa rushwa, unajua sio vizuri. Unakuta ili ufanikiwe mahali fulani lazima utoe rushwa, unakuta uwezi. Ili upate huduma yote mahali fulani lazima mabinti ajiuze, lazima auze mili yao, unakuta mtu hawezi. Kwa hiyo unakuta kile, yani yale zile sheria zinavyowekwa zinapozidi kumpinga na kumkandamiza mwenye haki, hapo tunakuja kusema kwamba tunarudi hapo kuja kusema kwamba asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki, asiye haki humvizia mwenye haki ili amfishe, ili amuue. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuhoji kama Mtanzania kwamba ikiwa baada ya Mbarikiwa kutangaza kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ambaye kwa kinywa chake Mbarikiwa akisema hivi, mimi simwiti mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, namuita mkurugenzi wa uuaji kwa sababu ya hiki ambacho amekifanya kwangu. Baada ya Mbarikiwa kutangaza hivyo, alafu anachukuliwa hatua kama hiyo, ameshtakiwa yeye, alafu mtu huyo anasema mimi, anauliza unajua mtoto wake alikufa? Anasema tunajua ilikuwa ni kwa njia hiyo, sitoshe kwenye mamlaka. Sawa. Ehe, unajua na kesi mahakamani, anasema mimi ndo nimemshikilia. Ikiwa mtu asiye haki, mtu anaishi vyovyote, anaweza kumuumiza mwenye haki, au maneno haya ya kusema kwamba Mbarikiwa ni mkaidi, ndio maana mtoto wake tumemuua na nini. Ikiwa maneno hayo huwezi kusimama nayo hadharani, ujue mtu huyo ni mwovu. Kwa hiyo huyo mtu anarudi tena kutengeneza sheria kwamba akifanya kosa kama hilo asishtakiwe, na tumeona baba yetu amefungua kesi, haijaonekana kama ni kesi, amefungua kesi badala ya yani ameuliwa mtoto, anaendeshwa mahakamani, anaendeshwa kila mara, alafu bado anaongezewa kesi nyingine. Ameuliwa mtoto wake, ameshtakiwa, ametaka ashtaki yeye, kesi yako. Sasa nina haki ya kuhoji kama Mtanzania, kama mtu wa haki, kama mtu wa Mungu kwamba ikiwa Tanzania itaenenda hivi au ikiwa Tanzania itaendelea hivi, basi tujiandae kufa wengi, kwa sababu wakina Daniel Meshaki na Abednego anasema hivi, mfalme, amua we mwenyewe. Hatuwezi kuyakana na kuyasaliti na kuyageuka maneno ambayo tumeyajua. Amua wewe, hatuwezi kumsujudia mnyama, hatuwezi kuisujudia hiyo sanamu uliyoiweka. Mfalme, fanya chochote. Wakina Yohana wanasema hivi, wanasema wewe amua. Wanaulizwa kwamba mtakuwa tayari kuendelea kukiri hizi ibada au kumkiri Mungu na kukiri uwezo wa Mungu. Wanasema amua, amueni nyewe wenyewe, hatuwezi kuyageuka na kuyakana maneno ambayo tumeyathibitisha na kuyaona. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, wokovu tumeupima, tumepata faida zake kwa namna nyingi.
Tukiona nchi ilikuwa kwenye mwendelezo fulani, kwenye namna fulani ambayo wananchi wengi walifurahia, alafu tunapokuta saizi vilio vinakuwa vingi, unakuta huku ukipita huku watu wanalia, ukipita huku watu wanalia, ukipita huku watu wanaoneana, ukipita huku watu wanaumizwa, ukipita huku watu wanaumizwa. Tunajua ni kweli, ukiongea utakufa, ukinyamaza utakufa. Basi unasema hivi, bora nifie mbele, bora nifie vitani, bora nife na miaka 25, alafu niishi miaka mingi, bora nife nikiwa miaka 15, lakini nife nikiwa napambana, kuliko niishi miaka 100 nikiwa nimepiga magoti. Bora nife nikiwa na miaka michache, lakini nife nikiwa nimesimama na maisha yangu yaendelee kuongea sana. Basi nina haki ya kuhoji kama Mtanzania kwamba ikiwa sheria kama hiyo, sheria hiyo imepita kwamba watu hawa watu wa usalama wa taifa watakuwa tu chini ya rais, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kusema lolote kwao. Wakifanya kosa lolote watakuwa haruhusiwi tena kushtakiana, wako chini ya mahakama, wako chini ya mtu yote au basi tunajua hivi, ikiwa sheria hiyo imepita, ikiwa namna hiyo ikiendelea hivyo, tutauawa wengi, tutateswa wengi, tutaumizwa wengi, lakini anyway, hakuna namna. Tunajua kwamba ukienda mbele utakufa, ukibaki utakufa. Wenye ukoma watu wanne walisema hivi, tukienda mbele tutakufa, mjini mna njaa. Tukibaki hapa tutakufa, njaa inatuuma. Tukienda kule tutakufa. Tulienda jeshi la Washami, wakituacha hai tutaishi, wakitua tutakufa tu. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu na mimi moyo unauma kwa kuona katika mazingira haya hivi. Niko Chato, nakuta safari ya mwisho ambayo ni kwa mdogo wangu ni huku Chato, moyo unakuwa unauma kila mazingira unaona. Kwa hiyo nasema kwamba kuna maana gani ya kuendelea kuishi? Ni bora nife nikiwa mtu mwenye haki kuliko niishi alafu niishi nikiwa mwovu. Ni bora nife nikiwa mwenye haki, nikiwa natafuta kupambana kutafuta haki inatokezaje, haki inasimamaje. Kwa namna hiyo niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa lolote. Kama tu mdogo wangu ameondolewa, mdogo wangu ambaye hakuwa na hatia yoyote kabisa, sembuse mtu aliyemuua hawezi kusimama na kusema kwamba ni kwa kosa hili tulimuua, au yani akasimama hadharani kabisa akisema ni kwa kosa hili 1 2 3, ni maneno tu hivyo hivyo. Na sasa mimi niseme mangapi? Niseme mangapi? Naweza nikashinda lugha nzuri ya kutumia, naweza nikawa kigumizi kingi, nikaongea hiki, nikaongea hiki, nikaongea hiki, nikaongea hiki, lakini lengo langu au nia yangu ya kutoa klipu hii au dhumuni na lengo kuu la kutoa klipu hii ni kwamba ikiwa sheria hii imewekwa, yani imewekwa tu hivyo hivyo, imepelekwa hivyo hivyo au imepita hivyo hivyo ambavyo iko kwamba mtu wa usalama ashtakiwi, atakuwa tu chini ya rais na hawezi kufanya kitu chochote, na mwanadamu yeyote ajue kwamba alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Kwa hiyo kama alitoka mavumbini na mavumbini atarudi, hata ukinitesa, ukitufanya chochote, mdogo wetu ameuliwa hivyo, baba yetu anaendelea kuteswa, ananyeshwa mahakamani, anaweza akauliwa. Tunaona mama yetu, baba yetu, mdogo wetu ameondolewa, mama yetu amepigwa na haya magonjwa ya kimaabara, afya yake ipo ipo tu. Sisi wenyewe unakuta muda mwingine unajikuta upo upo tu, tunasema basi lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Kauli hii tuliweka, tulijihamasisha nayo kabla mdogo wetu kuondoka, na hata kama ameshaondoka tunasema lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani, akisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yote, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na kazi yake. Aliye mwovu kulipwa sawa na uovu wake, aliye mwema kulipwa sawa na wema wake, aliye na haki kulipwa sawa na haki yake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani. Anasema hivi, itengenezeni njia ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Amlipe kila mmoja sawa na kazi yake, amlipe kila mwovu sawa na uovu wake, amlipe mwema, amlipe mwenye haki sawa na haki yake. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Amen.